5. Kama ulikuwa ni battery low iko kwenye 10%, unapospendi muda fulani kuna percentage zimeongezeka, kuna hatua utakuwa full charged. Kama ulikuwa umepoteza uwezo wa kushuhudia, kuomba, kuishi maisha matakatifu, kadri unavyoendelea ku wait on the Lord, ndio kitu ambacho watu wanakiita kumngoja Bwana au kumngojea Bwana. Wale wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kizungu wanasema those who wait upon the Lord. Kuna kitu kinaitwa to wait upon the Lord, kumngoja Bwana. Kumngoja Bwana simply ni kutumia muda wa kutosha na nani? Na Bwana. Ndio maana Yesu alikuwa na matokeo kwenye maisha haya. Usiku mzima anamngoja Bwana. Anakuja kulala kidogo wakati wao wanakwenda kwenye ibada. Labda anasema tunavuka hapa ni masaa 3 kuja kuvuka hili ziwa. Huo muda Yesu ndo analala sasa. Akija kufika kule, yule Mungu aliyemkusanya anaanza kufanya miujiza ya kutisha kule. Hawa wanafunzi waliolala wao wanaishia kuwa mashuhuda. Mambo yale tuliyoyaona, yale tuliyoyasikia, yale tuliyoyagusa. Okay, mligusa ila hamkuwa watendaji. Mliona mkagusa. Yaani kipofu aliyepona tulimuona, Lazaro aliyefufuliwa wao ni watazamaji wa matukio ila wajui yanazalishwaje. Intensity ambayo Yesu alikuwa anaiwekeza kwenye prayer na kwenye uwepo wa Mungu ndio ambayo ilikuwa inamtofautisha. Wakija wao 10 na watu 9 wanashambulia pepo mmoja. Atoki tangu asubuhi. Shetani atakachokifanya, kama una muda mchache na Mungu, atakufanya utumie muda mwingi na tatizo. Ule uliokwepa kutumia na Mungu ndio utakaohamishia kwenye tatizo. Exact time. Hao walikataa kwenda na Yesu kuomba mlimani masaa yale mpaka jioni. Kwa hiyo wakashinda wanakemea pepo mpaka jioni. Yaani kinyume chake ni kwamba unapopoteza muda na Mungu, huo huo muda utauripa kwenye kudili na matatizo. Utauripa kwenye masturbation. Utauripa kwenye pornography. Utauripa kwenye magonjwa ya mara kwa mara. Oh, mimi UTI inanirudiaga rudiaga. Unajiuliza wewe ndo unatumia hiyo choo peke yako? Mbona kuna wenzako wote wanatumia choo hiyo hiyo, ila wewe ndo unayeumwa peke yako? Kama ulivyo mvivu kwenye mambo ya kukaa na Mungu, ndivyo ambavyo pia unatozwa kodi kwenye maisha. Kuanzia leo ninaiachilia neema juu yako ya kukaa na Mungu. Ninayaachilia mafuta ya kukaa na Mungu. Ninaziachilia nguvu za kukaa na Mungu. Kuanzia Februari hii hautakuwa mtu anayesukumwa na yeyote. Na kiwango cha ukomavu ya kwamba Mungu anatembea na wewe Februari ni namna ambavyo utaanza kujisukuma kwenye mambo ya Mungu katika jina la Yesu. Na ukianza kuona umeweza hilo, ni ushahidi ya kwamba mengine yote kwenye maisha yatajipa katika jina la Yesu. Isaya 25 mstari wa 24. Nitausoma huo halafu nitakurudisha mstari wa 18 siri yake ilipolala. Isaya ile sura ya 65 mstari wa ngapi nimesema? Wa 24. Aha, anasema itakuwa kabla hamjaomba nitajibu. Yaani sasa unajibuje ambacho hatujaomba? Itakuwa kabla hamjaomba nitajibu. Halafu mkiwa katika kusema, au amesemaje? Mkiwa katika kunena nitafanyaje? Sasa acha nikushangaze. Mwanzoni nilikuwa nasema hivi, hata mimi mwanzoni nilikuwa nasema Mungu kuna watu wamefika level anawajibu kabla hawajaomba. Ni kweli. Alafu cha pili nilikuwa nasema ukiwa katika kunena, yani unanena kwenye maombi. Mimi nilikuwa ninaongeza neno maombi hapo. Lakini kiukweli hakuna neno maombi hapo. Kuna watu wamefika level kwa sababu ya ushirika walionao na Mungu kabla ya matatizo, wakianza kulizungumzia jambo ambalo wanatamani libadilike, kule kulizungumzia Mungu anasikia bila kuomba. Yani kwa mfano anasema, nina uhitaji wa kama shilingi 200,000 hapa, napaswa nipate kabla ya kesho kwa sababu isipopatikana mambo hayatakuwa vizuri. Mungu anasikia. Yaani kuna watu ambao wamesha secure hii level. Ni level katika Mungu inaitwa kabla hujaomba na kujibu, na ukiwa unaongea tu na kusikia. Na ukitaka kujua kwamba kuna level inaitwa ukiwa unaongea nitakusikia, ni kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Malaki sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Malaki 3 mstari wa 13 hadi wa 16. Hapo utawaona wenye haki wakiwa wanaongea. Biblia inasema ndipo wenye haki waliposemezana.
Mwakabana, kuna pozi fulani unalo ambalo alifanana na mtu anayekwenda mbali. Sijui ni macho yako tu leo yameregea au ni kweli ninachokiona ni kicho hicho unapaswa kufanya vita, lakini ujikaze. Au ni miungu ya Nyasa tuliyoipiga jana imeamua kushambulia hali ya uchovu wa mwili. Usije tukaenda vitani tukarudi bila askari. Okay. Kwa hiyo anasema ndipo wenye haki walipofanyaje? Malaki sura ya 3 mstari wa 13 na kuendelea. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana, lakini ninyi mwasema tumesemaje? Tumesema maneno magumu kivipi yani? Alafu akaendelea baada akasema Mungu anasema nyinyi mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani? Kwa kushika maagizo ya Mungu, kwa kuishi sawa na neno. Hivi unajua moja kati ya vitu sasa hivi vinavyosababisha watu wanaishi ovyo ovyo ni kwa sababu mtu anakuambia kama nimejitunza hadi mwaka huu wa 32 sijaguswa na mwanaume na sijapata wa kunioa. Inaonekana sasa mambo ya kujitunza hayahusiani na kuolewa. Yaani mpaka inabidi sasa hiyo principle ya Mungu ya kujitunza iwe edited. Kwamba kuolewa ni bahati, sio kujitunza. Andika formula ya kwanza ya kuolewa bahati. Ya pili ya kujitunza, hiyo iondoe. Kuna waliojitunza na hawajaolewa. Na mwingine anakuambia kuna waliojitunza lakini wameolewa na watu wa ovyo. Yaani kuna discouragement kuzimu imeizalisha kwamba unaweza ukajitunza na ukaambulia hewa. Unaweza ukatembea na Mungu na ukapata mpumbavu. Hamna. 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 Mungu si dhalimu. Apandacho mtu ndicho. Mzee, kama utamuona mtu ambaye anadai amejitunza na Mungu akamuuza, huyu mtu amejitunza mbele yenu, sirini ya kujitunza. Hamna, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea na haita.